الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، نشكره ولا نكفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يقول الله جل جلاله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول الباري سبحانه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. فيا حماة الإسلام ويا حراس العقيدة، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله جل جلاله، فلقد فاز ونجح المتقون. يقول الباري سبحانه وتعالى: إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم إن للمتقين مفازا. Baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kutaka swala na amani zimfikie kipenzi wa umma, naye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awali ya yote, naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah jalla jalaluhu, kwani hakika wasia huu ni wasia adhima, na kwa ukubwa wake wasia huu Allah katuelezea katika kitabu chake kwamba kausia umma au nyumati zilizopita kuhusiana na swala hili la uchamungu, kaegemeza kabisa kwa yeye, wala qad, tena kataukidi kabisa kwa uhakika, wasaina, tumewasia sisi, taadhimu nafsi. Allah anajitukuza kwa sababu anataja jambo tukufu vile vile. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, ya kwamba tumewapa wasia nyumati zilizopita na nyie vile vile, wasia ni huo huo, anittaqullah, wakamcheni Allah jalalu, ili msije mkaona ya kwamba takwa Allah ni jambo kubwa, ni jambo ambalo labda tumepewa sisi pekee. Allah akawaliwaza kwanza kwa kuambia, akawahusia kwanza nyumati zilizopita, kisha na nyie tunawahusia huo huo ucha Mungu. Wa taqwa Allahi maashara almu'minin, kama Hiya maarufatun ladaykum anna taqwa Allahi imtithalu awamirillah wa ijtinabu nawahihi, kwamba taqwa Allah tunaifanyia ikhtisar kwamba ni kuamrika na yale Allah aliyoamrisha na kuacha yale ambayo kayakataza. Tunafanya yale ambayo katuamrisha na tunaacha yale yote ambayo katukataza. Huu ndio uchamungu ambao katuhusia Allah tabaraka wa taala tuwe nao. Ilam, tambua ya kuwa anna taqwa Allah, kwamba kumcha Allah tabaraka wa taala hiya libasu alwahid alladhi yakunu ma'ahu almar'u fi sirrihi wa fi alaniyatihi, kwamba uchamungu ndio vazi pekee ambalo yatakiwa mtu alivae akiwa yuko pamoja na watu, akiwa yuko pamoja na watu na akiwa yuko peke yake. Walaqad ahsana man qala waman lam yalbas thiyaban min at-tuqa, na yule ambaye hatolivaa vazi la uchamungu, taqallaba uryanan walau kana kasiya, basi atakuwa mtu huyo ambaye hajavaa vazi la uchamungu yuonekana kwa Allah tabaraka wa taala kana kwamba hana nguo, hata kama wanadamu wanamuona anazo nguo. Kisha akasema fa khairu libasi lmar'i ta'atu rabbihi, bora ya vazi la mtu ni kumcha Mola wake. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, na wala hana kheri hata kidogo yule ambaye atakuwa kwa Allah tabaraka wa taala ni kumwasi Allah tabaraka wa taala. Na msemaji huyu Allah mrahamu, maneno haya akayafanyia iktibas au kafanyia istinbat katika kauli ya Allah tabaraka wa taala aliposema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya bani adam qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum wa risha. Ya bani adam, enyi wanadamu nyie, qad anzalna alaykum libasan, hakika tumekuteremshieni nyie mavazi, mavazi ambayo yuwari sawatikum, yanakufunikeni nyuchi zenu, mnajistiri kwayo mavazi hayo katika hali ya kawaida. Warishan, na mavazi ambayo mnajistiri katika hali ya kujipamba. Pia Allah tabaraka wa taala akatuteremshia mavazi hayo, mavazi tunayovaa katika hali ya kuwa ya kawaida na mavazi ambayo tunayavaa katika hali ya kuwa tunajipamba. Kisha akasema Allah tabaraka wa taala, walibasu taqwa dhalika khairun, na vazi la uchamungu hilo, katumia dhamiri au ismu ishara ya kitu cha mbali, liidhami hadha shani, kwa ukubwa wa jambo hili hajashindwa kusema walibasu taqwa hadha khairun, kasema dhalika, kwa ukubwa wa taqwa Allah, kama Allah anavyosema alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi, sio hicho kitabu, hiki kitabu imetumika ismu ishara lilbaid, kwa ukubwa wa jambo lenyewe. Walibasu taqwa, na vazi la uchamungu, dhalika khairun, hilo vazi hilo khairun, ndio vazi bora ambalo hata mtu akiwa na watu anakuwa amelivaa, akiwa yuko peke yake. Haya mavazi tunayavaa ya kawaida, unaweza ukawa wakati mwingine unajisafiri, unaoga, unalivua unaweka pembeni, lakini basi utakuwa uwezo ukaivua, unakuwa nalo lailan wa naharan, fi sirri wal alan, fi lmalai wa fi khalawan, unakuwa nalo kwa watu ukiwa peke yako, ukiwa usiku, ukiwa mchana, ukiwa umelala, ukiwa umeamka. Idhan hadha al-amr. Idhan, ndugu zangu katika imani, narudia tena kuhusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la uchamungu, kwani hakika uchamungu ndio miftahu dari saada, ndio ufunguo wa pepo. Allah anasema wa amma alladhina su'idu fa fil jannati khalidina fiha, ama wale ambao wamekuwa ni wacha Mungu, wamekuwa na saada katika dunia, Fil jannati, wataingia peponi, khalidina fiha, watadumu humo milele, kwa kuwa wamekuwa na saada ambayo ni ucha Mungu. Maashara almu'minin, baada hadhihi alwasiya, baada ya wasia huu udhma, leo hii bimashiati llahi tabaraka wa taala tutagusia kitu kidogo katika maudhui yetu hii. Ilamu barakallahu fikum, tambueni ya kuwa anna ummata alislamiyata alan, kwamba umma wa Kiislamu wa leo hii tuliokuwa nao, asbahat ummatan mutafarriqa mutashattita mukhtalifa ghairu muttahida wala muttafiqa. Umma wa Kiislamu leo hii tuliokuwa nao umekuwa ni umma ambao sio umma wa kitu kimoja, ni umma uliotofautiana, ni umma uliokhalifiana, ni umma ambao umetoka katika njia ya umoja. Na waliofanya hivi, fantasharat fihim, ukaenea kwao katika umma amradu lhasadi walbaghdai walshahnai wattabaghudh bainahum, yakaenea kwa wao magonjwa ya kuhusudiana, magonjwa ya kutopendana, magonjwa ya kuchukiana, magonjwa ya uadui sisi kwa sisi, umma wa Kiislamu. Baada an kanat, baada ya umma kuwa mwanzo wa umma, ummatan muttafiqa, ummatan muttahida, ummatan amruhum wahid, baada ya kuwa umma wa mwanzo ulikuwa ni umma uliokuwa kitu kimoja, umma ambao lao ni moja. Sasa hivi umma tuliokuwa nao hivi leo ni umma ambao tungekaa tukasema jambo letu liwe moja, haliwezekani kawa moja. Tukakaa shura tujadiliane jambo letu fulani liwe moja, inakuwa ni ngumu sana kwa umma sasa hivi. Sisemei taifa, sisemei mkoa, sisemei wilaya wala kata, sisi wenyewe tuliopo hapa msikitini tuseme tuweke jambo moja mezani, jambo ambalo lina maslahi kwetu sisi, jambo la umma, tulijadili wenyewe. Utakuta hapa hapa kuna watu watalipinga, na sisi wote ni Waislamu, au watalikubali dhahiran wasayunkirunahu batinan, wanaweza kalikubali hapa kwenye mazungumzo, lakini katika amali tukitoka hapa kila mtu ana lake. Kwa sababu gani? Kulubuhum ghairu muttafiqa, nyoyo zao si kitu kimoja, nyoyo zao zishakuwa tofauti. Kitu gani kimefanya umma kutoka katika njia ya umoja mpaka kuja katika njia ya kutofautiana? Kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, inna shaytana, hakika ya shaytan, huyu shaytani ambaye ndio Iblisi, ambaye ndio kiongozi wa maasi, ambaye ndio anawapoteza waja. Huyu shaytani huyu ambaye Allah tabaraka wa taala akasema tumfanye adui huyu, ipokuwa watu wa leo hii wanamfanya kwamba ni rafiki yao, lakini Allah akasema inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, shaytani kwa nyinyi ni adui, basi mfanyeni kuwa ni adui. Kisha akaweka sababu, kwa sababu gani mumfanye kuwa ni adui? Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, hakika anaita kikundi chake cha shetani ili awe nao katika moto wa Jahannam. Na Allah anasema walaqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu fattabauhu illa fariqan min almu'minin. Huyu Ibilisi huyu kasadikisha ile dhana yake aliyomwahidi Allah tabaraka wa taala kwamba nitawapoteza hawa, kasadikisha leo hii watu wakamfuata isipokuwa kidogo katika waumini. Sasa huyu shetani huyu, Mtume anasema qad yaisa an ya'budahu almusalluna fi jazirati al-arab, shetani pamoja na mbinu zake ni watu wa mwabudu, pamoja na ushawishi wake na wasiwasi wake anawatia watu wamvutie awavutie kwake, lakini Mtume akasema qad yaisa an ya'budahu almusalluna fi jazirati al-arab, ashakata tamaa kabisa wale ambao wanamsujudia Allah tabaraka wa taala.
Wanamwabudu Allah tabaraka wa taala, eti shetani aje awatoe katika ibada ya tauhidi, waje wamwabudu shetani, wao wanamsujudia shetani kama zamani. Shetani ashaka tamaa hiyo, lakini mbinu yake moja aliyokuwa nayo fi tahrishi bainahum, yupo katika kuwachonganisha watu, kumchonganisha baina ya ndugu asielewana na ndugu wenzake, baina ya Muislamu asielewane na Muislamu wenzake, baina ya muumini asimpende muumini wenzake, baina ya kikundi cha Kiislamu fulani kisielewane na kikundi fulani kwa maslahi yao binafsi, sio maslahi ya umma. Na shetani alipochukua hii mbinu akapoteza umma mkubwa kabisa, kwa sababu idha tafarraqat al-umma au idha tafarraqat al-qulub wa ikhtalafat asbahat shibha zujajati kasruha la yush'aru, nyoyo za watu zitakapokuwa si kitu kimoja, zitakapotofautiana, basi zinafanana nyoyo hizi kama kioo, kikichukua kikibwaga chini mara moja kinavunjika. Kwa sababu gani? Nyoyo zao si kitu kimoja. Shetani anaogopa sana Waislamu kuwa kitu kimoja. Ndio maana Mtume akasema, walakin fi tahrishi bainahum, yupo katika kuwachonganisha watu kati yao wasielewane. Sasa leo hii tutaangalia tahrishi moja ya shetani. Ana tahrishi nyingi za kuwachonganisha watu wasielewane, lakini tutaangalia nukta moja ambayo ipo kwetu sisi katika muamala ambayo tunaaminiana sisi wenyewe, fi muamala. Katika muamala ambao sisi tunao tunaamiliana na watu, hapakosekani makosa, hapakosekani sisi wenyewe kukoseana, ni jambo la kibinadamu. Ndio maana Mtume sana akasema, kullu bani adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun, wanadamu wote lazima wataingia kwenye makosa, lazima wanakosea, lakini bora ya wale ambao wanakosea ni wale ambao wanarejea kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa kama mwanadamu huyu mwanadamu anamkosea Allah tabaraka wa taala, basi kumkosea mwanadamu mwenzake ni jambo lepesi mno. Kumkosea binadamu mwenzake ni jambo lepesi mno. Sasa waumini wanafanya kitu gani? Tunachotaka kuzungumzia katika muda huu mfupi ni pale ambapo muumini mwenzako anapokukosea, Muislamu mwenzako anapokukosea, unachukua hatua gani? Au hatua gani ambazo Uislamu anazifundisha badala ya pale unapokosewa na muumini mwenzako, Muislamu mwenzako, mwanadamu mwenzako, hatua gani unazichukua? Yani almuafatu fima bainana walmusamaha fima bainana, kupuuziana, kusameheana katika makosa ambayo yanatokea kati ya rafiki na rafiki mwenzake, kati ya shekhe na shekhe mwenzake, kati ya mwalimu na mwalimu mwenzake, kati ya sahibi na sahiba wake wanaoamiliana, yale makosa ambayo yanapatikana kati yao, kupuuziana na kusameheana ndio jambo ambalo Uislamu unatufundisha. Huyu shetani huyu, na pia huu ni mmoja ya milango yake ambayo anaingia ili kumchonganisha mwanadamu asije akaelewana na rafiki mwenzake na mwanadamu na muumini mwenzake. Sasa katika jambo hili la kusameheana na kuchukuliana udhuru ina fadhila nyingi sana kwa Allah tabaraka wa taala. Pale mwenzako anapokukosea ukamsamehe, kuwa naye ni mwanadamu, ukaacha kumwadhibu na kumchukia kwa kosa dogo ambalo limetokea kwake yeye, kuna fadhila nyingi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema, wasari'u ila maghfirati min rabbikum, kimbilieni kupata msamaha wa Mola wenu, wa jannatin, ay wasari'u ila aljanna, na pia kimbilieni kupata msamaha na kupata pepo ya Allah tabaraka wa taala, pepo ambayo Allah kaisifu akasema ardhuha samawati wal ardh, upana wake ni kama mbingu na ardhi, pepo ambayo uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa wenye sifa ya uchamungu, hawa ambao tuliwaelezea fi bidayati muhadhara. Sasa Allah tabaraka wa taala hakuishia hapo, akaelezea kidogo hao wacha Mungu ambao Allah anakusudia kuingia katika pepo hii, akasema alladhina yunfiquna fi sarai, wale ambao wanatoa mali zao katika wakati wa raha, katika wakati uchumi ukiwa umekuwa mzuri, wadharai, na wale ambao wanatoa mali zao vile vile wakati mambo yamebana, mambo ni magumu, kazi hazipo, pesa ni ngumu, pia wakipata kidogo wanaweka katika matumizi yao, wanatoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kisha akataja mwingine akasema walkadhimina alghaidha, na wale ambao wana sifa ya kuzuia hasira zao. Ndio maudhui yetu. Pale mtu atakapokosewa akawa ana uwezo wa kuzuia hasira zake bila kurudisha lile kosa ambalo, bila kulipiza lile kosa ambalo akakosewa. Kisha walafina anin nas, na wale ambao wanawasamehe watu pale wanapokosewa, wanawasamehe watu, hawawalipizi kama walivyokosewa. Pia watu hawa Allah akasema wallahu yuhibbul muhsinin, Allah tabaraka wa taala anapenda wenye kufanya ihsani, watu wenye kutoa pesa zao wakati wa raha na shida, wenye kuzuia hasira, wenye kusamehe watu. Allah kaweka katika daraja kubwa ya ihsan, lianna lilislami thalathu maratiba, Uislamu na daraja tatu: alislam waliman walihsan. Wa akbar maratibi lisan alislam alihsan. Kubwa kabisa katika hizi daraja za Uislamu ni kuwa muhsin. Mtume sallallahu alaihi tafsiri kasema an ta'budu Allah kaannaka tarahu. Daraja ya ihsani kufikia unamwabudu Allah tabaraka wa taala kana kwamba yuko mbele yako unamuona hivi. Daraja kubwa ambayo wengi wetu wa leo hii hatuna daraja hii. Kwa atakayefanya vitu hivi, Allah akasema wallahu yuhibbul muhsinin, Allah anapenda watu wenye kufanya wema. Kisha akaendelea kusema walladhina idha fa'alu fahishatan, na wale ambao watakapofanya ovu au dhalamu anfusahum, au wakajidhulumu wenyewe, dhakaru Allah, wanamkumbuka Allah, fastaghfaru lidhunubihim, watakamsamaha madhambi yao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na hakuna kusamehe madhambi isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Walam yusirru ala ma fa'alu hum ya'lamun, na wala hawakuendelea katika kile ambacho wanakifanya na wao hali ya kuwa wanajua. Yaani akafanya madhambi akatubia kesho, akatubia kesho, kesho kutwa akaendelea, hawafanyi hivyo. Kisha akasema ulaika, watu wa sampuli hiyo, jazaohum inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin, hawa malipo yao watapata pepo. Kwa hiyo tunarudi katika maudhui yetu kwamba walkadhimina alghaidha, na wale ambao wanazizuia hasira pale watakapokosewa. Na kuzuia hasira hapa ni pale atakapokosea mtu, na pia una uwezo wa kumfanyia intiqam, kulipiza, ukamsamehe. Sio yule ambaye kakukosea unataka kumlipiza, lakini huna uwezo wa kumlipiza, ukasema namsamehe, lakini kumsamehe kwako kwamba humwezi. Hii sio. Mtume katika hadithi ameelezea kwamba atakayemsamehe mtu hali ya kuwa ana uwezo wa kumlipiza ndio ambao wanaingia hapa katika walkadhimina alghaidh wala afina anin nas, na wenye kuwasamehe watu. Na hawa mbele Allah tabaraka wa taala ndio watu ambao wana nguvu kwa Allah tabaraka wa taala, wale ambao watakapokosewa na ana uwezo wa kufanya intiqam, wa kulipiza kile alichokosewa, na halipize na samehe na anazuia hasira zake. Hawa mbele Allah tabaraka wa taala ndio watu ambao Allah tabaraka wa taala anawatambua wenye maguvu. Kama kuna watu wana maguvu mbele ya Allah tabaraka wa taala, hawa wenye kuzuia hasira na kusamehe watu. Na ndipo kwenye hadithi iliyokuja katika Sahihi Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa shadidu bisur'ati innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadabi, mwenye nguvu si yule ambaye anapiga mieleka, anamgeuza mtu kichwa chini miguu juu.
Anamrusha atakavyo. Huyo ni mwenye nguvu, lakini si mwenye nguvu tunayekusudia sisi. Kisha Mtume akafanya hasru, kudhibiti kabisa kwamba hapa haingii mwingine. Innama, hakika si vinginevyo tu, ashadidu, mwenye nguvu mnayemjua mimi Mtume Muhammad na anayemjua Allah tabaraka wa taala, alladhi yamliku nafsahu inda alghadabi, yule ambaye anazuia nafsi yake pale atakapokosewa, anapopaniki. Si daraja dogo, si jambo dogo, jambo adhimu kweli kweli. Wewe mtu akosea, una uwezo wa kumwadhibu kisawasawa, kisha ukazuia hasira, ukaacha kuongea maneno mabaya, ukaacha kupaniki tena, ukazuia hasira zako, sio kuzizuia tu, na ukamsamehe kabisa. Si jambo dogo. Kama mwamini siku kosewa uone mtu aje kwambia si wachane naye tu, atakwambia toka hapo. Ndio maana kuna msemo watu wanasema, usije ukaingilia ugomvi wa watu wawili, watakugeukia wakupige wote, afu baadaye endelee na ugomvi wao. Nini? Hasira. Ndio maana shetani kwenye hasira ndio anaingia zaidi kwenye hasira. Huyo akasema Mtume ambaye ana nguvu mbele ya Allah tabaraka wa taala, na ninayemtambua mimi ni yule ambaye anajizuia, anazuia nafsi yake wakati anapokasirika, ili anamsamehe mtu atakapomkosea. Huu ndio muamala ambao tunatakiwa tuishi. Bila muamala huu, wallahi satafsidu dunia. Bila kusameheana na kupuuziana na kuchukuliana madhara, dunia hii haitaenda salama. Kanikosea fulani, nataka nimlipize, na mtafuta kwenye giza, nikutana naye nimkate sehemu, dunia haitakuwa na amani. Lakini Uislamu ukaja kuelekeza watu wawe wapite hivi, wafanye hivi, ili dunia itulie. Ndio maana Uislamu ni kalima ambayo tadullu ala salamati wal aman wat tumanina, ni neno ambalo linajulisha amani na utulivu kwa watu. Wema waliotangulia walikuwa wanapupa sana ya kusameheana, pupa sana ya kusameheana. Allah tabaraka wa taala anasema katika Suratu Nur, wala ya'tali ulul fadli minkum, na wala wasiape wale ambao wana fadhila miongoni mwenu, wasaa, na ukunjufu wa riziki, ayutu ulil qurba wal masakina wal muhajirina fi sabilillah, wasiape kwamba hawatowasaidia wale ambao ni maskini na wale ambao wamehama katika njia ya Allah tabaraka wa taala, wasiape kwamba hatawasaidia katu katu. Wal ili almaqsuda huna huwa alhalf, kule kuapa kwamba simsaidii tena. Allah anasema usifanye hivyo. Kwa mfano mtu akakosea, sio kusema simsaidii tena, labda nilikuwa namsaidia. Kisha akasema waliafu waliyasfahu, wasamehe na wapuuzie kabisa mbali. Kisha akaweka Allah tabaraka wa taala akasema, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hivi hampendi Allah tabaraka wa taala kukusameheni madhambi yenu? Aha, kumbe ukishamsamehe ndugu yako Allah tabaraka wa taala akusamehe pia. Tukimbilieni katika fadhila hizi. Mara ngapi tumemkosea Allah tabaraka wa taala? Hazihesabiki. Kaa wasema umemkosea Allah tabaraka wa taala mara ngapi, na wewe umekosea mara ngapi kwa siku? Utakuta kwenye idadi ya siku umemkosea Allah tabaraka wa taala zaidi ya mara 10, kisha wewe umekosea mara moja au nusu mara ukalipiza. Allah amekulipiza na wewe. Ndio maana Allah akasema tusameheane. Hivi hampendi Allah tabaraka wa taala akusameheni? Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa kusamehe tena mwenye kuwahurumia. Sameheaneni basi ili wasamehe. Idhan katika aya hii tunapata kwamba atakayemsamehe ndugu yake Muislamu atakapokosewa, basi inakuwa ni sababu tosha ya Allah tabaraka wa taala kumsamehe. Kwa ndugu zangu katika imani, una ndugu yako, una kaka yako, una dada yako, una mwalimu mwenzako, una shekhe mwenzako, una mfanyakazi mwenzako, mnafanya kazi sehemu moja, akakukosea, jaribu kumsamehe. Juu ya kuwa ukikaa na machuki unavyomchukia hivyo, Allah tabaraka wa taala pia na yeye inakuwa pia ni sababu ya Allah tabaraka wa taala kumsamehe madhambi yako. Wanazuoni wa tafsiri wanasema hadhihi aya hii nazalat fi Siddiq radhiyallahu anhu, Aya hii imeteremka kwa sababu ya Abu Bakar radhiallahu anhu, pale ambapo wale munafiqun na baadhi sahaba walipomtuhumu Aisha radhiallahu anha kwa tuhuma ya zinaa, kwamba kazini, na Allah tabaraka wa taala fabaraaha, akamtakasa na ile tuhuma. Sasa miongoni mwa wale ambao walikuwa wamemtuhumu Aisha radhiallahu anha na alikuwa akieleza kwamba kafanya jarima tu zina, alikuwepo na baadhi ya masahaba kina Hassan bin Thabit, lakini vile vile alikuwepo na bwana mmoja alikuwa akiitwa Mistah ibn Uthatha radhiyallahu anhu, wa hadha kana ibnu khalati Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Huyo alikuwa jamaa anaitwa Mistah, sahaba alikuwa anaitwa Mistah ibn Uthatha, alikuwa ni mtoto wa mama mdogo wa Abu Bakr radhiyallahu anhu, na alikuwa kana fakira, alikuwa ni fakiri maskini. Alikuwa Abu Bakar anamsaidia, yani riziki yake Allah tabaraka wa taala inapitia kwenye mikono ya Abu Bakar. Abu Bakar ndiye alikuwa anamsaidia sana. Wa Abu Bakar radhiallahu anhu kana ma'rufan bil ma'rufi, kana ma'rufan bil ma'rufi wal ayadi fil aqaribi. Alikuwa Abu Bakar radhiallahu anhu anajulikana kwamba ni mtu ambaye anatoa anafanya wema watu wa karibu, anawasaidia watu wa karibu ambao hawajiwezi, na huyu alikuwa katikati ya watu wake wa karibu anamsaidia vile vile. Sasa alikuwa ni mmoja wa wale watu ambao wameshika bendera ya kumchafua Aisha radhiallahu anha kwamba kafanya kosa la zinaa. Fahalafa Abu Bakr radhiallahu anhu alla yunfiqa alayhi. Abu Bakr radhiallahu anhu akaapa kwamba siku sitomsaidia tena, namsaidia mimi kila kitu kwangu. Leo hii anakuja kumtuhumu mwanangu kwamba hata kama ni mimi na wewe, leo namsaidia mtu hata kama ndugu yako, kisha kesho anakuja kuwa pamoja na wale ambao wanamshutumu mtoto wako kwa kosa fulani na hajalifanya. Kiubinadamu lazima itakuchukua kwamba wewe mwisho leo mimi na wewe basi, sikujui hunijui. Abubakar radhiallahu anhu alichukua binadamu huo. Sasa sahaba Mistah bin Uthatha radhiallahu anhu alipotubia kwa Allah tabaraka wa taala na akafanyiwa hadi ya kadhi ambayo ni kupigwa mijeledi 80, na akatubia kwa Allah tabaraka wa taala na akajuta sana. Allah tabaraka wa taala akamsamehe madhambi yake. Kisha Allah tabaraka wa taala akashusha aya kwa kuelezea swala hili, akasema wala ya'tali ulul fadli minkum, wasiape wale ambao wana fadhila kwenu nyinyi, wasaa na ukunjufu wa riziki, ayutu ulil qurba, kwamba hatutawasaidia tena wale ambao tuna ukaribu nao, walmasakina walmuhajirina fi sabilillah, waliyafu, wasamehe amma salafa, wasamehe walivyokosewa, waliyasfahu, wapuuzia, ni waondoshe kabisa. Sio kasema nimekusamehe, lakini kila kikuona nakumbuka vibaya mno, usisogelee karibu hapa, sio kusamehe lakini basi tu. Waliyasfahu, na wapuuzie kabisa. Kisha akasema ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, bala tunapenda Allah tabaraka wataala tusamehe. Kwa Abubakar radhiallahu anhu alipoteremshiwa aya hii akasema, wallahi la unfiqanna alayhi wala unzi'uhu alayhi abadan, kwa nitamsaidia wala sitoache kumsaidia milele. Kwa aya hii akarejea akamsamehe kabisa. Hao ndio wema waliotangulia, walikuwa wanasameheana hivi, ili ujue kwamba katika swala hili la kumsamehe mtu atakapomkosea. Siku moja Abu Bakar radhiallahu anhu na Umar radhiallahu anhu jamia, alikuwa Abu Bakar ametokea sintofahamu kati yake na Umar radhiallahu anhu. Abu Bakar akamfuata Umar akamwambia, nisamehe, nimekosea, nisamehe. Umar naye pia akamchukua binadamu vile vile, akasema sikusamehe kwa hili, sikusamehe. Abubakar kwa vile anavyojua kwamba usikusamehewa na ndugu yako ni jambo kubwa sana, fafazaa fazaan shadidan ila nabii sallallahu alaihi wasallam, Akaenda hali ya kuwa na fadhaiko, ana mfadhaiko mkubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, kadha kadha kadha, nimekoseana na Umar kwenye hili na hili na hili, namfuata na naomba nisamehe, hataki. Pale pale na Umar akatinga kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafika pale. Mtume akasema maneno makali sana, akasema fahal antum tariku li sahibi, fahal antum tariku li sahibi, je, mnaweza mkaniachia rafiki yangu huyu Abubakar? Mnaweza kaniachia tu, msimuudhi. Amana bihi na kafara bihi nnas, Abubakar kaniamini watu waliponipinga, na kanipa mali yake watu waliponinyima, kanikirimu watu waliponifukuza, kanisaidia watu waliponiacha. Kwa nini mnamtesa leo rafiki yangu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno haya kutokana na ukubwa wa jambo la kutomsamehe ndugu yako anapokosea. Kwa nini msimsamehe? Umar akajuta sana na akasameheana, mambo akaenda vizuri. Tukimalizia, kulikuwa na khalifa ambaye anafahamika kama Harun ar-Rashid rahimahullahu ta'ala, alikuwa katika dola al-Abbasiyya. Alikuwa na mfanyakazi wake anamhudumia hili na lile. Mfanyakazi siku moja akakosea katika kumhudumia, akakasirika sana Harun ar-Rashid, sana sana. Yule mfanyakazi alipomuona akakasirika vibaya, alikuwa kidogo ni mtu ambaye ana utambuzi wa dini kidogo na hakumwogopa, lakini akakasirika sana, akamsomea aya alitangulia kusema, akamwambia, hivi hujasikia kauli ya Allah tabaraka wa taala aliposema walkadhimina alghaidha, kwa maana wale ambao wanazuia hasira katika wacha Mungu ambao Allah kawaingiza peponi. Mmesikia kauli hii? Ana hasira hapo, anachemka kwa hasira, ni mfalme ujue huyo, ni kama rais leo hii. Aliposomea aya hii akasema, alana kadhabtu ghaidhi, sasa haya hasira zangu nimezipunguza, nimezishusha hasira zangu. Kwa kuwa kafanyaje? Asome aya Allah tabaraka wa taala. Lakini yule mfanyakazi akajua tena kwamba imeweza ikawa kazuia hasira, lakini hajanisamehe kosa langu. Kamwambiaje? Wal afina anin nasi, na wenye kuwa samehe watu watakapokosea usisahau pia. Akasema alana afutu anka, na vile vile nimekusamehe sasa hivi na nimekuacha huru kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Hawa ndio ambao Allah tabaraka wa taala kasifu, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Hawa ndio waumini ambao watakaposomewa aya za Allah tabaraka wa taala wanashuka chini na wanazifanyia kazi pale pale, sio kama wale ambao Allah kawasifu kwamba wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-izzatu bil-ithmi fahasbuhu jahannam. Kuna watu wengine, sifa nyingine ya watu, yeye utakapomwambia ittaqillaha ndio anapandisha hasira vizuri, ndio anapaniki kisawasawa, kisa umwambie ittaqillaha. Kwa ndio katika imani tusameheane kati yetu sisi, kuna fadhila nyingi sana. Usimwekee ndugu yako kifundo, usimwekee ndugu yako chuki kwa mambo haya ya dunia. Allah tabaraka wa taala, tukimalizia, Allah tabaraka wa taala kasifu waumini, akatuamrisha akasema, watasimu bihablillahi jamian wala tafarraqu, shikamaneni wote na kamba ya Allah. Kamba ya Allah huwa al-Quran wa sunna, kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna. Kwa Allah tabaraka wa taala akasema, watasimu bihablillahi jamian wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwana. Kumbukeni neema za Allah tabaraka wa taala, mlipokuwa maadui, mnapigana wenyewe kwa wenyewe, mnachukiana wenyewe kwa wenyewe, mnaporana mali zenu wenyewe kwa wenyewe, mnauana wenyewe kwa wenyewe. Faasbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkawa kwa neema ya Allah tabaraka wa taala ambayo ni Uislamu, mkawa wote ni kitu kimoja, ndugu. Basi kama ni hivyo, kama Allah tabaraka wa taala jaala i'tisamana wa ijtima'ana fi kitabillah Falyakun ikhtilafuna wa iftiraquna wa ishtitatuna fi kitabillah, kama Allah tabaraka wa taala katujalia kwamba kuungana kwetu kupo katika Qur'ani na Sunna, basi vile vile kuwe kukhtalifiana kwetu kupo vile vile katika kitabu na Sunna. Tuchukiane kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Mtu kafanya jambo la kumfanya achukiwe kisheria, achukiwe, lakini kinyume na hivyo usimchukie mtu bila kosa, msamehe. Allah tabaraka wa taala atakusamehe. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.